Ni takriban kilomita 628 kutoka jiji la Dar es Salaam hadi jiji la Arusha, ambapo kwaya ya Mtakatifu Sesilia kutokea katika parokia ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe Mwenge ilifanya ziara ya utume wake. Karibu kutazama dokumentari hii ambayo imeonyesha mwanzo wa safari kabisa ya kwaya Mtakatifu Sesilia kutokea makao makuu ya parokia Mwenge hadi jijini Arusha katika parokia ya Watakatifu Petro na Paulo Mitume Kijenge. Ziara hii ya kwaya ya Mtakatifu Sesilia ilikuwa ni ya siku 4 na tulianza safari siku ya tarehe 24 mwezi wa 11 2023. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa na majira yalikuwa ni ya saa 11 na dakika 45 asubuhi, ambapo basi la Kidiawani lilianza safari kutoka katika makao makuu ya parokia Mwenge na kuelekea kule jijini Arusha katika parokia ya Watakatifu Petro na Paulo Mitume Kijenge. Ulikuwa ni mwendo wa masaa 12 badala ya masaa 10 tu. Hii ni kutokana na baadhi ya changamoto ambazo tulikutana nazo njiani. Kulikuwa na mkutano wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ambao ulikuwa ukifanyika kule Arusha. Kwa hiyo tulipokaribia katika jiji hilo, magari yote yalikaa pembeni kwanza kupisha msafara wa rais uliokuwa ukitokea Arusha kuelekea jijini Dar es Salaam. Wakati huu wote tulikuwa tukiimba nyimbo mbalimbali ambazo zilinogesha zaidi safari yetu.
Mama wa Mkombozi twakuamkia, salamu salamu mama wa Yesu, twakusalimia Mama Maria, twakuamkia Mama Maria, Ave, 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 Ave Maria, Ave, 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 Ave Maria.
Tulifanikiwa kufika jijini Arusha majira ya saa 2 kasoro usiku, ambapo tulipokelewa na wenyeji wetu ambao ni wanakwaya wa kwaya Mwenye Heri Emmanuel Dazon parokiani Kijenge. Baada ya kuwasili parokiani hapo, tulipata wasaa mfupi wa kuweza kutambulishana kwa kila mmoja wetu, huku tukianza kwa kujitambulisha kwa wenyeji wetu na wenyeji wetu kujitambulisha kwetu.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Perfect Melchiori Marandu. Ni mwalimu kiongozi wa kwaya Mtakatifu Sesilia hapa parokia Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe Mwenge.
Mwalimu Perfect Marandu kama alivyojitambulisha hapo mwanzo alikuwa akiishi jijini Arusha na alikuwa ni mwanakwaya katika kwaya ya Mwenye Heri Emmanuel Dazon Kijenge, na baadaye alihamishiwa Dar es Salaam kwa ajili ya majukumu ya kazi, lakini aliendelea na utume wake wa uimbaji wa kwaya katika kwaya ya Mtakatifu Sesilia parokiani Mwenge. Baada ya hafla fupi ya kufahamiana na wenyeji wetu, Mwalimu Perfect Marandu alitualika nyumbani kwake alipokuwa akiishi mwanzo huko jijini Arusha kwa ajili ya chakula cha usiku.
Huko viliandaliwa vyakula vingi sana, tulikula na tukashiba kweli kweli. Baada ya kumaliza kula, kwa mara nyingine tena tulianza kuimba nyimbo mbalimbali huku tukicheza na kufurahia.
Naitwa Sister Innocenta Maria Kiegu wa shirika la Moyo Safi wa Maria wa Morogoro Mgolole. Kwa sasa hivi niko Mwenge, niko kwenye kwaya ya Mtakatifu Sesilia. Nimefurahi sana kuingia kwenye kwaya hii. Namshukuru Mungu kwa sababu kanichagua kuingia kwenye kwaya hii.
Sister Innocenta Maria Kiegu ni mmoja kati ya wanakwaya wa kwaya ya Mtakatifu Sesilia waliozuru jijini Arusha katika parokia ya Kijenge. Katika hafla hii ya chakula cha usiku kulikuwa na baadhi ya wanafunzi wa usista ambao walikuja kwa ajili ya kumpokea Sister Innocenta Maria Kiegu kwa ajili ya kuongozana naye hadi parokiani. Lakini ukiachana na wito wao, wanafunzi hawa ni wanakwaya katika kwaya ya Mwenye Heri Emmanuel Dazon parokiani Kijenge. Basi bana, siku yetu ya kwanza ya ziara jijini Arusha ilimalizika namna hii, na wote tuliondoka na kwenda kupumzika baada ya siku yetu kuwa ndefu kweli kweli. Siku iliyofuata ya ziara ilikuwa ni siku ya Jumamosi na ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 11. Siku hii ratiba yetu kubwa ilikuwa ni kutembelea katika mbuga ya wanyama ya Tarangire, na wote tuliamka asubuhi sana kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea huko. Baada ya muda mchache tuliweza kuondoka katika makao makuu ya parokia ya Kijenge kuelekea katika mbuga ya wanyama Tarangire. Siku hii kulikuwa na baridi sana Arusha, na pia kulikuwa na hali ya mvua mvua ambayo ilikuwa ikinyesha manyunyu madogo madogo. Wakati tunaianza Tarangire, tulikutana na eneo hili tambalale na la wazi ambapo kwa kimombo tunaita landscape. Eneo hili ni zuri sana Na hupendwa na watu wengi. Pale wanapokuwa wanafika hapa, basi wengine hushuka na hata kupiga picha. Na sifa ya eneo tambalale ni maeneo ambayo una uwezo wa kuliona kutokea uliposimama hadi lilipoishia, na hata muda mwingine usiweze kujua ni wapi lilipoishia. Eneo hili limepambwa na miti midogo midogo, na unaambiwa wanyama wengi walao nyasi kama vile pundamilia, swala, nyati hupendelea sana eneo hili, hususan kipindi cha masika ambapo mvua nyingi zinapokuwa zinanyesha, basi eneo hili huota nyasi nzuri kama uonavyo, na hata huwasaidia kuwaona maadui zao wakiwa mbali zaidi. Maadui hao ni kama simba, chui na wanyama wengine ambao wanakula nyama. Baada ya muda mchache tuliwasili Tarangire tayari kwa ajili ya kuanza ruti za kutazama wanyama wanaopatikana katika mbuga hiyo adhimu nchini Tanzania. Kabla hatujaanza kutazama wanyama, tulipata nafasi ya kupiga picha ya pamoja hapo katika mbuga ya Tarangire. Basi bana, tuliingia mbugani zaidi na kuanza kuwatazama wanyama ambao wanapatikana katika mbuga hiyo ya Tarangire, ambapo tulipata nafasi ya kuwaona baadhi ya wanyama ambao ni twiga. Tulipata nafasi ya kumuona vizuri pamoja na urefu wake alionao na jinsi ambavyo anakula nyasi zinazopatikana kwenye mti, yani nikimaanisha majani ya miti. Lakini pia tulipata nafasi ya kuwaona swala ambao walikuwa wamejumuika pamoja na hata wao kutushangaa sisi tuliokuwa tukiwatazama. Lakini pia tulimuona pundamilia pamoja na nyati kwa mbali zaidi. Hao ni baadhi ya wanyama ambao tuliwaona katika mbuga ya Tarangire na tulivutiwa kweli kweli, kwa sababu wengine ilikuwa ni mara yetu ya kwanza kuwaona wanyama kama hao moja kwa moja, yani nikimaanisha live kabisa.
Wanakuwa mix zebra na nyumbu. Kitu kingine, mmemuona zebra ana black and white color. Zile mistari zake ni kwa ajili ya kubalance temperature, sio urembo. Vile vile pale tumemuona impala. Ndio. Swala, tumemuona swala. Swala mwenye mapembe ni jike. Mwenye mapembe ni jike. Ni jike. Alafu ambaye hana mapembe ni dume.
Baada ya kutazama wanyama kwa muda, tulipita sehemu ambayo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kulia chakula hapo mbugani Tarangire, ambapo tulipata chakula chetu cha mchana ambacho tulikuwa tumetoka nacho kule parokiani Kijenge, na muda huu pia tuliutumia kupumzika pamoja na kupiga stori za hapa na pale.
Kwetu sisi ilikuwa ni kama royal tour, kwa sababu kwaya ya Mtakatifu Sesilia iliwakilisha vizuri kwa upande wa utalii wa ndani, na hapa ndipo tour yetu ilipoishia huko katika mbuga ya Tarangire jijini Arusha. Hatimaye siku ya kuadhimisha sikukuu ya Yesu Kristo Mfalme iliwadia, na ilikuwa ni siku ya Jumapili ya tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2023, na hii ilikuwa ni siku ya tatu ya ziara yetu, ambapo kwaya ya Mtakatifu Sesilia pamoja na kwaya ya Mwenye Heri Emmanuel Dazon Kijenge ziliungana kwa ajili ya kuhudumu misa takatifu ya sherehe hiyo ambayo iliadhimishwa hapo katika parokia ya Kijenge jijini Arusha.
Utukufu na ukuu una yeye Bwana hata milele na milele. Utukufu na ukuu una yeye Bwana hata milele na milele.
Katika siku hii ya kuadhimisha sikukuu ya Yesu Kristo Mfalme, kulikuwa na misa mbili siku hiyo ambapo ziliongozwa na padri mkuu wa shirika la Mwenye Heri Emmanuel Dazon. Shirika la Mwenye Heri Emmanuel Dazon ni shirika la mapadri lenye makao makuu yake kule jijini Arusha. Katika siku hii ya kuadhimisha sikukuu ya Yesu Kristo Mfalme, kwaya ya Mwenye Heri Emmanuel Dazon ilikuwa ikiadhimisha pia jubilei ya miaka 25 ya kwaya yao toka ilipoanzishwa mwaka 1998. Kwa hiyo padri mkuu wa shirika alifika kwa ajili ya kuadhimisha misa hii, lakini pia kusherekea jubilei hiyo ya miaka 25 ya kwaya ya Mwenye Heri Emmanuel Dazon katika parokia ya Kijenge. Mwalimu Perfect Marandu pamoja na Regina Mahendeka hapo mwanzo walikuwa ni wanakwaya katika kwaya ya Mwenye Heri Emmanuel Dazon katika parokia hiyo ya Kijenge. Baada ya misa, mwenyekiti alipata nafasi ya kuwatambulisha tena kwa mara nyingine kanisani, ambapo aliwasifu kwa ushupavu wao baada ya kuendeleza utume wa uimbaji, ambapo mpaka sasa ni wanakwaya katika kwaya ya Mtakatifu Sesilia.
Lakini kubwa zaidi naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kuona wale wanakwaya baadhi ambao walishaimba kwaya ya Emmanuel Dazon hapa, basi kule walipokwenda wameendeleza utume ule ule wa uimbaji, ambaye hapa tunamuona Mwalimu Perfect. Naomba labda asimame mmuone. Tunamuona Regina. Lakini kubwa zaidi namshukuru kwamba familia hiyo imeweza kupata mtoto naye ni mwimbaji. Hawa wote walikuwa ni waimbaji hapa Kijenge, lakini walikwenda Dar es Salaam wameendeleza utume wa uimbaji. Hilo ndilo linalotakiwa kwa sisi waimbaji, popote tunapokuwa tusiache utume wetu.
Baada ya hapo alikaribishwa katibu wa kwaya yetu ya Mtakatifu Sesilia ambaye ni Regina Mahendeka kwa ajili ya kutoa salamu pamoja na neno kwa wanakwaya wa Mwenye Heri Emmanuel Dazon, baba paroko, lakini pia waumini katika parokia hiyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Shirika, Mheshimiwa Baba Paroko Father Jack Nyama, Mheshimiwa Father Meso, ndugu waumini, tumsifu Yesu Kristo. Basi nimesimama mbele yenu kwa niaba ya kwaya Mtakatifu Sesilia. Ni kwaya ambayo inatoka parokia ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe Mwenge, Dar es Salaam. Tumefika mahali hapa baada ya kupata mwaliko kutoka kwa Mwenye Heri Emmanuel Dazon tuje kusherehekea pamoja nao wanapokuwa wakiadhimisha miaka yao 25 tangia kwaya ilipoanzishwa. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana kwa Mwenye Heri Emmanuel Dazon. Basi tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kusafiri salama na tumefika mahali hapa. Shukrani za dhati ziende kwa Baba Paroko ambaye alikubali sisi kuja mahali hapa. Si rahisi sana kupokea kwaya, sisi sote tunajua, pamoja na mambo mengi na majukumu mengi mlionayo kama parokia, hakusita kusema watoto wangu njoeni mjumuike pamoja na wenzenu, na sisi mara moja tukaitika. Asante sana baba. Lakini pia tuchukue nafasi hii kuwashukuru sana kwaya Mwenye Heri Emmanuel Dazon. Kwaya ziko nyingi sana Dar es Salaam na mahali pengine, waliona inapendeza sana kutukaribisha sisi kwaya Mtakatifu Sesilia kuja kuungana nao katika siku hii ya leo. Tunasema asante sana na siku nyingine mtukaribishe tena.
Ibada ya sherehe ya Yesu Kristo Mfalme ilimalizika, na baada ya hapo baadhi ya wanakwaya wa Mtakatifu Sesilia walipata nafasi ya kuzungumza kidogo kuhusiana na ukaribisho ambao wameupata katika parokia hiyo ya Kijenge, lakini pia mazingira ambavyo wanayaona. Baada ya wasaa huo tuliondoka kidogo nje ya parokia ambapo tulienda maalum kwa ajili ya kupiga picha za ukumbusho sisi pamoja na wenyeji wetu. Tulivyotoka huko tulirudi na tukapumzika kidogo. Baada ya hapo tena tuliingia katika ukumbi wa parokia kwa ajili ya sherehe ya jubilei ya miaka 25 ya kwaya hiyo ya Mwenye Heri Emmanuel Dazon. Sherehe hiyo ilianza mida ya saa 9 alasiri na kumalizika mida ya saa 4 hadi saa 5 usiku, ambayo ilihusisha pia kupeana zawadi sisi na wenyeji wetu. Naam, hatimaye ziara yetu ya siku 4 katika parokia ya Kijenge ilitamatishwa katika ukumbi huu wa parokia, na baada ya hapa tuliondoka na kwenda katika sehemu zetu za kupumzika kwa ajili ya kujiandaa na safari ndefu kesho yake ya kutoka katika jiji hilo la Arusha hadi jijini Dar es Salaam, ambapo tuliondoka mida ya saa 1 jijini Arusha na kuwasili Dar es Salaam mida ya saa 10 hapa katika parokia yetu ya Mwenge. Shukrani za dhati ziwaendee wanakwaya wote wa Mwenye Heri Emmanuel Dazon, baba paroko wa parokia hiyo, lakini pia waumini wote kwa ukaribisho wao mzuri na wa kipekee, lakini pia ukarimu wao waliotuonyesha kipindi chote tulichokuwepo parokiani hapo. Ama kweli hii ilikuwa ni ziara ya kihistoria kwetu. Imeongozwa pamoja na kushutiwa na timu ya watu watatu ambao ni Patrick Kirita, Ibrahim Rauriani pamoja na Daniel Mshana, na imesimuliwa pamoja na kueditiwa na mimi Basili Lauriani, The Voice of Magic Attraction. Facebook na Instagram utanipata kama Brands TZ.
Mwisho wa dokumentari hii ndo mwanzo wa dokumentari nyingine ya Mtakatifu Sesilia.